Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya kufika hapa kuja kusikiliza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu ya amani, mshikamano na utulivu. Tusingekuwa hapa. Nataka niseme machache ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya kwa Dodoma. Sina haja ya kuzungumzia maeneo mengine, Dodoma. Na kwa nini tumpe kura nyingi sana sana, ndio itakuwa ni heshima kubwa kwake. Kwanza, moja katika yote, kuhamishia makao makuu hapa Dodoma, ikulu kubwa kuliko zote hata ya Dar es Salaam. Na yeye kuhamia hapa ni kitendo kizuri sana wana Dodoma kumpa kura nyingi sana, kuwa ni mwenzetu kwa jiji la Dodoma kwa sasa. Lakini moja katika makubwa yote lingine, Tume ya Uchaguzi ya Taifa imejenga jengo kubwa sana pale Yumbo ambayo kura zote zitahesabika Dodoma mwaka huu. Lakini si hivyo tu, akatuambia Dodoma itapendelewa kwa kuwa na miradi mbalimbali. Akasema, mimi nimesema machache matarajio ili mkumbuke, kuna soko la Ndugai mnajua, kuna stendi mnajua, mambo mengi yamefanyika, shule watoto bure na mambo mengine sihitaji kuyarudia, niende kwenye agenda kamili. Matarajio yake makubwa Dodoma kwa sasa nitataja machache kwa sababu wazungumzaji wapo. Ninapowanadi mjue na nadi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu mwenye busara na heshima aliyepewa kipaji cha pekee kufanya korona isiwepo, kushirikisha dini zote za Tanzania, kukemea ili shetani watoke. Nani amevaa barakoa hapa? Nani kama Magufuli? CCM oye! Lakini kubwa yoyote tunacheka tu, mataifa mengine yanampenda kweli. Katika yote mimi ambayo niliona ni kitu cha ajabu katika ulimwengu wenye vipaji ni pale alipochukua mpapai akachukua na kitu kingine akachukua na kitu kingine kwenda kupeleka maabara, halafu ikatokea kwamba labda ile ya mbuzi ikaenda kwenye mpapai na nini, akasema jamani, huu mnikubali kwamba haya mambo yanayofanyika vyombo vingine si sahihi katika upimaji, ni watu wachache unaweza ukathubutu. Lakini kathubutu kusema kwamba Dodoma matarajio ni kama ifuatavyo. Ni vizuri nikasema machache. Kasema kiwanja atakachojenga kitakuwa cha kimataifa cha mpira ambacho kitakuwa pale Nzuguni, kitakachokuwa na uwezo wa kuchukua watu 80,000 na kuendelea. Ni ahadi yake, fedha zipo. Lakini kasema vile vile na matarajio yake kwamba kutakuwa na uwanja mkubwa wa kimataifa vile vile Msalato, fidia wamelipwa, utaanza kujengwa. Amesema fedha ipo. Hayo ni matarajio. Najaribu kutaja matarajio ili naponadi ilani ya Chama cha Mapinduzi waseme kweli tunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kasema si hivyo tu, niombe niwaongezee kwamba kutakuwa na barabara ya mzunguko ambayo imeshafanywa upembuzi yakinifu tayari na itaanza karibuni, ambayo ukitoka Iringa kwenda Dar es Salaam unakuja moja kwa moja, ukitoka Iringa unakwenda moja kwa moja wapi? Kule nje barabara ya Singida. Ukitoka, yani kutakuwa na mambo mazuri sana. Hayo ni matarajio. Lakini kasema ambayo ameanzisha reli nzuri kabisa ya kati ya ambayo itakuwa nzuri kabisa, imeanza kutengenezwa, nyinyi mmeona kabisa imeanza kupitishwa na watu wamelipwa fidia inayokwenda mpaka Makutupora kutoka Dar es Salaam. Sasa tuseme nini kumpa kura? Ni kumpa kura nyingi kwa sababu ya busara na heshima. Ni mtu mmoja mbunifu ambaye haogopi na ana maamuzi magumu. Kubwa katika yote, na mkichukia msichukie alilolifanya, kwamba wale wote wanaokula fedha bila utaratibu, rushwa na vitu vingine, labda ule kwa njia nyingine, kukomesha rushwa kwenye sehemu mbalimbali na kuajiri watu wenye nafasi zao za kutosha. Akasema vyeti feki leteni hapa, tuajiri watu ambao wanastahili. Najua liliwaumiza watu wengi sana, lakini mimi niseme ni mtu ambaye jasiri, kwa sababu wale wanaokuwa hawana nafasi nzuri, hana cheti, akiwa juu lazima nyanyase watu walioko chini wenye haki zao, na huo ndio ukweli. Lakini je, nidhamu katika kazi? Mseme ukweli sasa hivi, ukienda hospitali sasa hivi unasikilizwa, ukienda ofisini maofisi bado unasikilizwa. Useme nini kwa Mungu katika huyu? Baada ya kusema jamani, ni machache. Tarehe 28 sasa upigaji kura kwa watu wa Ipagala, amesema nimeeleza vizuri sana. Ninaomba.
Kuna watu wanapita huko kwenu wanachukua vitambulisho vya kupigia kura, wanadanganya watoto ukachukue. Mimi niwaombe, katizame ulipoweka, je, kiko sahihi pale mahala? Unaweza kusema unapiga kura tarehe 28 mwezi wa 10 2020 Jumatano, ukienda kuangalia cha kupigia kura hakipo. Na imani wote mnavyo hivi hapa. Utapiga kura bila kuonyesha hiki hapa. Lakini je, utafanyeje? Na wasihi na waomba kwa upendo nyenyekevu, Meja mstaafu John Kirisasi Salingo, mwenyekiti wa CCM Dodoma mjini, na waomba hivi kwa heshima na taadhima, usiende umevaa nguo hii siku hiyo, wala kilemba kinachofanana na CCM. Vaa nguo yako nzuri safi, na hata vyama vingine kwa imani yangu watatupa kura kwa Rais John Pombe Magufuli, hata kama hutaki, kwa sababu yanafahamika. Utaweka wapi? Utaweka wapi? CCM oye! Lakini katika hilo ukishavaa, ukifika lile eneo la kupigia kura na umevaa nguo nzuri yako, umesuka nywele vizuri, babu umevaa sio namna gani, ila niombe msivae vijana milegezo, itakuwa sio nidhamu kuingia kwenye chumba cha kuweka Rais John Pombe Magufuli, rais wetu, na mbunge na diwani, halafu umevaa mlegezo. Hapana, vaa nguo nzuri inayoheshimika na wakina mama. Unakwenda pale na imani Magufuli atakuwa hapa, unakuja atakuwa hapa mbunge, utakuja hapa atakuwa bwana Gombo, lakini itakuwa ni karatasi moja, itakuwa ni nguo ya kijani au njano na jembe na nyundo. Nikuombe, fika pale, kalamu ipo, chukua kalamu yako pale, fika pale maeneo kwa heshima, chekelea, muone pale Dr. John Pombe Magufuli kwamba umevaa miwani ndivyo ulivyo. Mungu akubariki sana. Unaweka vema katikati ya kisanduku, usiweke nje ya kisanduku. Inaweza kuwa ni mstatili au mraba au mviringo, weka katikati. Unakuja kwa Mavunde, unakuja kwa Gombo. Lakini wakati umeingia, hiyo nimeigiza tu, na naomba mnisamehe, wala si kutukana mtu, ni kwa upendo na furaha kabisa. Naigiza mguu huu ni kama ndio kalamu sasa, huu mguu wangu, na naomba wanaipagala mnielewe, na sileti mzaa kwenye kura, natafuta kura nyingi sana kwa watu wote watatu. Kwanza kabisa unamkuta pale ya kwanza kabisa amevaa miwani Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mteule. Unamkuta Mavunde, unamkuta Gombo. Unachotakiwa kufanya, karatasi iko hapa, unachukua kalamu hiyo unaweka, unakuja kwa Mavunde unaweka, unakuja kwa Gombo diwani wako unaweka, unaondoka kwenda nyumbani. Usingojee kuhesabu kura wewe bwana, watu walinzi wapo. Wanaipagara kwa vile mmecheka na kuniangalia, najua nimefikisha mahali pake. Mungu awabariki sana sana sana. Mwisho tunaomba Mwenyezi Mungu atubariki tufike tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tuwe na afya njema tukiwa tumetakata, na wagombea wetu wafike amani na upendo, wawe salama, tukapige kura kwa amani bila ajizi yoyote. Na tunapopiga kampeni tutumie lugha yenye busara, yenye hekima, yenye mvuto, yenye tabasamu, yenye kuwaleta watu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nami niliyesema haya maneno nimetumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimetumia utazame barakoa, utazame nini, mambo yote yako humu. Hata hiyo niliyosema corona imo humu. Mungu abariki sana, ni machache watasema wao.